Karibu tena kwenye Fahamu Zaidi ya Jana. Leo ni siku kwenye historia ambayo kwa Afrika na dunia kwa nzima na dunia kwa ujumla haitokaa isahau tarehe na mwezi kama wa leo. Ilikuwa ni tarehe ambayo wengi walibaki wameshikwa na butwa. Wanasema huwezi kugundua uzuri wa mkeo ama uzuri wa mumeo hadi pale atakapoondoka. Katika historia ya bara la Afrika zipo historia nyingi ambazo zimeandikwa. Wapo marais wa nchi kadhaa ndani ya bara hili la Afrika ambayo wamefanya vitu vikubwa vya kuigwa. Lakini wapo wengine ambao wamefanya vitu vya aibu hata havifai kuigwa. Lakini kadhalika wapo marais ambao walijaribu kuiunganisha Afrika kuwa kitu kimoja. Wapo wenye mchango mkubwa kwenye bara la Afrika kwa baadhi ya nchi kupata uhuru. Ndiyo, ni kweli. Lakini tarehe na mwezi kama wa leo, tarehe 20, miaka kadhaa nyuma, ilikuwa ni mwaka 2011. Tarehe ambayo watu wa Libya na mataifa yanayoizunguka Libya, Tanzania na mataifa mengine hayotakaa yaisahau tarehe hii. Ilikuwa ni tarehe ambayo kiongozi wa Libya mwenye historia kubwa Muammar al-Gaddafi aliuawa na vikosi vya waasi kufuatia uasi uliopelekea msaada wa kijeshi wa kimataifa. Ilikuwa ni tarehe 20 mwaka 2011. Ndio siku ambayo uhai na pumzi ya GADDAFI iliondoka kwenye ardhi ya nchi yake. Sifa aliyokuwa nayo GADDAFI, walinzi wake wengi wa karibu walikuwa ni wa kike. Lakini sifa nyingine aliyokuwa nayo Muammar GADDAFI, alisema hato ikimbia nchi ya Libya na hatokaa ondoka kwenye nchi yake. Baada ya kifo chake kuliibuka mambo mengi, wengi wakidai kwamba ilikuwa ni uhasama wa mataifa ya magharibi kumuondoa. Majuzi wakati wa mzozo huu ambao unaendelea baina ya Ukraine na Urusi, ilibainika na alizungumza Rais Putin akasema hakuona haja na wala hakujua sababu ni ipi ambayo ilimuondoa Muammar GADDAFI madarakani. Nikasema ngoja tufahamu enzi ya utawala Muammar GADDAFI, kipi ambacho kilikuwepo ndani ya taifa la Libya. Yapo mambo 17 yanayotajwa kwamba ilikuwa chanzo cha Muammar GADDAFI kuuawa. Wakati wa uongozi wa Muammar GADDAFI, Libya kulikuwa hakuna bili ya umeme, means kwamba umeme ulikuwa ni bure kwa raia wote wa Libya. Jambo lingine ambayo ilikuwa ni matunda ya Libya, Libya kulikuwa hakuna riba kwenye mikopo ya benki zote Libya, zilikuwa za umma na mikopo ilitolewa kwa raia wote tena bila riba. Na hii ni kwa mfano taifa letu la Tanzania ambapo kila halmashauri inatoa mikopo pasi na riba. Hii kwa Libya walianza zamani sana. GADDAFI alisisitiza kwamba wazazi wake hawatapata nyumba nzuri hadi raia wote wa Libya wawe na makazi. Baba mzazi wa GADDAFI amefariki wakati yeye na mke wake, yaani mama yake, wakiishi kwenye hema. Libya, kila mfanyakazi mpya, mwajiriwa mpya nchini Libya alipewa dola za Kimarekani shilingi 50,000 ili kuanza maisha. Jambo lingine la tano, kabla ya GADDAFI kulikuwa na asilimia 25 tu ya raia wa Libya ndio waliokuwa na elimu. Elimu, huduma za afya, matibabu nchini Libya zilitolewa bure. Kama mwananchi wa Libya aliyohitaji kujishughulisha na kilimo alipatiwa ardhi, nyumba, mbegu na mahitaji mengine yaliyohitajika. Huyu ndio Muammar GADDAFI ambaye tarehe na mwezi kama wa leo aliuawa. Jambo lingine ambayo ilikuwepo kwa raia wa Libya, iwapo mwananchi wa Libya akishindwa kupata elimu ama huduma za afya ndani ya Libya, serikali ilimsafirisha nje ya nchi kwa ajili ya mahitaji hayo, iwe elimu ama afya. Jambo lingine la tisa ambalo lilikuwepo kabla ya kuuawa kwa kiongozi huyu Muammar GADDAFI, Libya, kila raia wa Libya aliyenunua gari serikali ilimuongezea nusu ya bei ya gari. Means kama gari itauzwa shilingi milioni 5, basi raia alilipia shilingi milioni 2 na laki 5 na kiasi kingine kililipwa na serikali. Raha ilioje! Acha nikaendelee kukupa mambo mengine. Bei Ya petroli nchini Libya ilikuwa ni dola za Kimarekani 0.14. Jambo la 11, kabla ya kuuawa kwa kiongozi huyu Muammar Gaddafi, Libya ilikuwa haina madeni ya nje kabisa. Ilikuwa haidaiwi na nchi yoyote na ilikuwa imehifadhi dola za Kimarekani bilioni 150. Mwamba huyu Muammar Gaddafi, kila mwananchi wa Libya aliyokosa ajira baada ya kuhitimu kulingana na kiwango alichofikia, serikali ilimlipa mshahara unaokaribia mtu aliyoajiriwa mwenye elimu sawa na alionayo yeye. Jambo lingine la 13 ambayo wa Libya hawatolisahau, sehemu ya mauzo ya mafuta nchini Libya ilipelekwa moja kwa moja kwenye akaunti za benki za kila raia wa Libya. Jambo lingine la 14, kila mwanamke aliyejifungua alipewa dola za Kimarekani shilingi 5,000 nchini Libya. Tunafahamu kwenye nchi za Kiarabu swala la mikate ni swala ambalo linapendelewa sana. Sasa gharama ya mikate 40 ilikuwa ni dola za Kimarekani 0.15. Jambo lingine la 16, asilimia 25 raia wa Libya walikuwa na kiwango cha elimu ya shahada. Kilichomuondoa Muammar Gaddafi hadi kupelekea kifo chake ni juu ya kuendelea kubaki madarakani muda mrefu. Japo kwenye kauli yake aliyoisema, alitoa kauli moja ambayo hadi leo bado inaishi. Kauli ya Muammar Gaddafi alisema, kama kukaa muda mrefu madarakani, mbona Malkia wa Uingereza anaongoza kwa kukaa muda mrefu? Lakini aliongeza pia, mbona China rais wake amekaa muda mrefu? Akahoji Urusi ina rais aliyekaa madarakani muda mwingi wakati wa enzi yake. Akasema sababu iliyotetewa na wazungu ama nchi za magharibi ni kumnyong'onyesha yeye na kuinyong'onyesha Afrika. Kauli ya Muammar Gaddafi ambayo imekuwa ikiwa gumzo kwenye vichwa vya Walibya hadi leo, alisema kama mnaamini wazungu wanawapenda zaidi yangu mimi, basi niueni muone. Maneno yake yametimia hadi leo. Libya hakujatulia, vita kutwa, zile huduma walizopewa na serikali ya Gaddafi hazipo tena. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara. Leo tarehe 20 mwaka 2011, miaka kadhaa nyuma, ndio siku ambayo pumzi ya Gaddafi iliondoka kwenye ardhi ya Afrika. Fahamu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa ukifahamu.